Ah, basi.
Kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Asante sana. President, tupende kuchukua nafasi kama waandishi wa habari kutoka Tanzania kuwakaribisha Young Africans katika ardhi ya Rwanda, ardhi ya Kigali, baada ya kupata mwaliko kutoka katika kikosi cha Rayon Sports ambao siku ya Ijumaa inakuwa siku maalum kwao kutambulisha kikosi chao kuelekea msimu mpya. Kwanza kabisa tuambie mwaliko huu, kipindi mmeupata mpaka kufanikisha Yanga kufika hapa kuelekea katika mchezo wa siku.
Kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari, wanahabari kwa ujumla wenu. Tumesafiri kutoka Tanzania mpaka hapa Rwanda kwa ajili ya kuja kuwahabarisha Watanzania, lakini kuhabarisha pia umma wa wanamichezo na wapenda michezo duniani. Niwapongeze sana kwenye hili, lakini wakaribishe mji mzuri sana huu. Kitu cha msingi ambacho kwa kweli kimetuleta hapa ni ushirikiano kati ya Young Africans na Rayon Sports ambao ni wenyeji wetu hapa Rwanda, na mahusiano haya yalianza baada ya sisi kualika wao walipotuomba kutaka kuja kujifunza mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Kama mnakumbuka, miezi kadhaa iliyopita rais wao pamoja na watendaji na baadhi ya wajumbe wa bodi yao walikuja Tanzania kupata nafasi ya kuitembelea klabu ya Young Africans na kutembelea timu nzima ya utendaji ya klabu yetu na kutembelea ofisi za klabu ya Young Africans na kujifunza mfumo ambao Young Africans inauendesha toka imeanza kufanya mabadiliko yake. Walipata nafasi ya kujifunza, walipata nafasi pia ya kukutana na viongozi mbalimbali na kuhudhuria pia mchezo wetu muhimu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC wakati tulikuwa tunacheza na klabu ya Simba, na wakaona yale ambayo tulikuwa tunayazungumza kwenye ofisi yametekelezwa vipi kwenye field ya Benjamin Mkapa. Na baada ya hapo wakatuomba, wakatualika tuje tushiriki kwenye hafla yao kubwa ya ufunguzi wa ligi katika msimu huu wa 25-26 ambapo watautumia kesho uwanja huu wa Amahoro katika hafla hiyo, na wakiwa wanatambulisha wachezaji, lakini pia kuifungua season mpya. Na sisi Young Africans hatukusita kwa msingi ule ule wa kuunga mkono vilabu vya kwetu vya bara la Afrika katika kuendeleza umoja, lakini pia kutengeneza ushikamano utakaoweza kuwanufaisha wapenda michezo katika mataifa yetu. Tumefunga safari kuja hapa kwa mwaliko wa Rayon Sports, na kesho tarehe 15 itakuwa ni siku maalum kabisa ya kwao, tutakapokuwa tunacheza nao mchezo wa kirafiki katika uwanja huu na wana Rwanda, Burundi, Uganda na Watanzania ambao wamesafiri kutoka kwenye nchi zao kuja hapa watashuhudia mchezo huu mzuri. Nichukue fursa hii kuwaalika majirani na wakazi wa mji huu waweze kuhudhuria kesho kwenye uwanja huu na watapata burudani ya kuiona Young Africans inakwenda kwenye msimu wa 25-26. Tumetengeneza na sisi kikosi chetu vizuri. Tunapungukiwa wachezaji baadhi ambao wapo kwenye majukumu ya national team, na tunafahamu wanafanya kazi nzuri sana kuiwakilisha Tanzania, na tunayo furaha kuiona timu yetu ikivuka kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa mchango ambao unatokana na wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu mbalimbali pamoja na klabu yetu ya Young Africans. Tutawakosa wachezaji hao, lakini bado tuna kikosi kitakachoweza kuwapa burudani wenye Rwanda na watu ambao watakuwa wamehudhuria mchezo huo. Lakini pia naamini mchezo huo utakuwa mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo nyinyi wanahabari mmekuwa hapa, mtaendelea ku update wanamichezo. Niwapongeze sana na niseme tu ushirikiano huu ni mzuri kwa vilabu vyetu vya Afrika. Tunapata nafasi ya kujiandaa, lakini kujenga ushikamano, kujenga umoja wa wanamichezo, lakini pia kufungua fursa mbalimbali za mataifa yetu. Niwashukuru sana na niwatakie jioni njema. Asante. Asante sana. Ni muombe Mwenyezi Mungu kesho, tutakapokuwa tunamaliza mashindano haya tuondoke na kombe letu. Sisi makabati yetu bado yako wazi, na kesho kutakuwa kuna nafasi ya kuziba kipande cha kabati letu kwa kuweka kombe. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu alete baraka zake tupate kombe letu la kwanza la msimu huu wa 25-26.